Walimu watano wa shule ya msingi ya kimataifa ya Hazina iliyopo Magomeni, Dar es Salaam, akiwemo mwalimu mkuu Patrick Cheche mwenye umri wa miaka 43, wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za kupata mitihani ya taifa ya darasa la saba kinyume na sheria. Mbali ya Cheche mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Mpinga Bagamoyo, washtakiwa wengine ni Lawrence Ochieng mwenye umri wa miaka 30, Justus James mwenye umri wa miaka 32, Nasru Mohamed mwenye umri wa miaka 32 na Mambo Idi mwenye umri wa miaka 32 ambao wote ni wakazi wa Dar es Salaam. Akiwasomea mashtaka yao, wakili wa serikali mwandamini Kishenyi amemweleza hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kuwa washtakiwa wanakabiliwa na makosa matatu. Akiwasomea mashtaka hayo, wakili Kombakono amedai kosa la kwanza limetendeka Septemba 4 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam, ambapo washtakiwa walikuwa na njama kwa kuingilia mitihani ya taifa ya darasa la saba isivyo halali. Katika kosa la pili, washtakiwa hao wanadaiwa chini ya sheria ya Baraza la Mitihani la Taifa Septemba 5 mwaka 2018 katika shule hiyo ya Hazina iliyoko Magomeni, Dar es Salaam, walipata uwezo wa kupata mitihani ya taifa wa darasa la saba na kuonyesha maudhui yake kwa watahiniwa waliosajiliwa wa shule hiyo. Katika shtaka la tatu, wanadaiwa kufanya mawasiliano ya maudhui ya mitihani huo kwa watahiniwa ambapo wanadaiwa Septemba 5 mwaka 2018 katika shule hiyo kinyume cha sheria walitoa mitihani kwa watahiniwa waliosajiliwa katika shule hiyo wakati hawakustahili kufanya hivyo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa wote walikana na upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi amedai kuwa hawana pingamizi na washtakiwa hao kupewa dhamana. Baada ya kusikiliza hoja hiyo, hakimu Shahidi alimtaka kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye barua na vitambulisho na mmoja kati ya wadhamini hao atoke katika taasisi inayotambulika na kwamba kila mdhamini atasaini bondi ya shilingi milioni 6. Washtakiwa wanne walifanikiwa kutimiza masharti hayo huku mshtakiwa James akipelekwa mahabusu kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya dhamana na kesi imeahirishwa hadi Oktoba 10 mwaka 2018. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingine zaidi. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo, vile vile katika website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.